Assalamu alaikum mpenzi mtazamaji wa Al Kheri Online TV. Leo tunaelekea Zanzibar na tumepata bahati kwenye boti, tumekutana na mkurugenzi dawa na tabligh ofisi ya Mufti BAKWATA Taifa. Anajulikana sana kwa mambo haya au kwa harakati hizi za tabligh. Hebu shehe, tuambie harakati hizi zinaendeleaje kwa ujumla?
Alhamdulillah, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala zinaendelea vizuri sana.
Tuambie labda safari ya Zanzibar, kunani huko Zanzibar, kutoka Dar es Salaam kwenda Zanzibar?
Kama ulivyosema kwamba mimi ni mkurugenzi wa dawa na tablighi ya ofisi ya Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali bin Bwana. Shekhe ananipangia kazi na kazi imenipangia leo kwa ajili ya kwenda Zanzibar kuwapokea mashekhe wakubwa wanaokuja kutoka India ambao ni mashekhe wetu wa dawa na tablighi wa kimataifa.
Labda tuambie wito wako labda kwa watu wa huko Unguja ama Zanzibar, unawaambiaje upokezi huu au ujio huu unaokuja?
Mimi niwaombe watu wa Zanzibar, manake Unguja na Pemba pamoja na bara, kwa sababu mashekhe hao watakwenda Pemba alafu watakuja bara. Mashekhe ambao inatakiwa sisi tufanye jitihada, japo kuwasikiliza, tupate faida kutoka kwao, kwa sababu hii kazi ya tabligh ni majukumu ya kila Muislamu. Kila aliyekuwa katika umma huu, umati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anatakiwa afanye kazi ya dawa na tabligh, afikishe dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala vijijini na mijini, ili watu wapate hidaya, watu wapate uongofu, watu waweze kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watu waweze kutii utaratibu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini vile vile waweze kutii mamlaka aliyokuwa juu yao.
Labda ugeni huu unaokuja utaishia Zanzibar tu ama bara pia utafika ama ni huku huku Unguja?
Mashehe hawa tumepanga nao taratibu ya kwenda Pemba, lakini vile vile kuja bara inshallah. Kwa hiyo watakuwa kote inshallah.
Haya, wito wako kwa jamii?
Jamii yote naiomba kwamba tushirikiane katika kufanya kazi hii tukufu. Kwa Muislamu hii ni ibada, na ibada hii kila mmoja ataulizwa kutokana na nafasi yake, je, aliitekeleza vipi? Sasa wewe mfanya biashara, wewe kiongozi, wewe mtu katika nafasi yako, jitahidi ufanye kazi ya dawa na tablighi katika maeneo yako. Fikisha dini katika nyumba yako, fikisha dini kwa jirani yako, fikisha dini mtaa wa pili, fikisha dini katika mji wako, fikisha dini vile vile katika miji mingine. Sasa utafanya vipi kwa ajili yake? Na kukaribisha uje pale markazi kuu ya tablighi ambayo iko Kiwalani, utapata utaratibu wote. Alhamdulillah, Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali bin Bwana ametuwekea utaratibu kamili wa kuweza kufanya kazi hii kwa wepesi sana. Alhamdulillah, tunafika katika vijiji kwa wepesi na tunafanya kazi hii kwa kuwafikia Waislamu, kuwakumbusha majukumu yao. Lakini ikumbukwe kwamba kazi hii tunaifanya kwa Waislamu tu, hatuingilii katika dini zingine, wala tuzungumzii tofauti za madhehebu, wala tuingilii katika mijadala yoyote.